Haleluya, haleluya. Amina. Mungu wetu anastahili kuabudiwa, Mungu wetu anastahili kutukuzwa. Hakuna kama yeye. Tunamwimbia kila wakati, eh? Lakini ninakusihi mpendwa wangu, wimbo ule wimbo ndani yako kwa kumwabudu Mungu usikatike. Amina. Wimbo unaweza ukaenda na melodies kama hizi ambazo tunazisikia, lakini wimbo unaweza ukatoka ndani ya moyo wako majira yote ukiwa unamwabudu na kumtukuza Mungu kwa sababu anastahili. Kwa nini tunamwabudu Mungu? Kwa sababu anastahili. Amina. Mpendwa, na kusalimu kwa jina la Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya mpendwa. Haleluya to the Lamb. Haleluya kwake Bwana katika jina la Yesu. Ni muda mzuri, ni wakati mzuri ambao Mungu ametupa tena kibali, ametupa neema ya kuweza tena kusimama katika madhabahu yake, ya kuweza kusimama kwa ajili ya kuliitia jina lake. Ni muda ya kwenye sehemu ambazo zina vita, sehemu ambazo zina uvunjifu wa amani, hawapati muda mzuri wa kufanya ibada, lakini wewe kama unayo nafasi, kama unao utulivu, taifa lako liko na amani, hata unapata muda na nafasi kwa ajili ya kuliitia jina la Bwana na kulilingana jina la Bwana, kumwabudu Mungu ambaye ndiyo ameumba dunia na vyote viijazavyo. Hakika ni neema kubwa sana. Amina. Kwa sababu ninao uhakika ya kwamba hata kule katikati ya wale watu ambako mataifa yao yana vita kali, wapo maaskari wa Yesu ambao bila kuangalia situation bado wanaabudu. Sasa mimi na wewe ambao tuko katika sehemu zina amani, tuko katika mataifa ambayo pana amani, unaweza ukapata utulivu ukamwomba Mungu, unaweza ukapata utulivu ukatoka nyumbani kwako, ukapanda gari ama ukapanda chombo chochote kile cha moto, au ukatembea kwa miguu ukaenda kanisani na kumwabudu Mungu. Hakika ni neema kubwa sana. Kwa hiyo usichukulie kawaida wala usichukulie kwamba ni haki yako, lakini muadhimishe Mungu katika majira yote, muadhimishe Mungu katika kila nyakati. Amina. Muadhimishe Mungu, muabudu Mungu kwa sababu anastahili. Mshukuru Mungu kwa sababu anastahili. Kwa sababu yeye ni Mungu. Achana na kwamba mimi nina shida hii, achana kwanza na hiyo kwamba yeye tu kwamba kuwa Mungu, yeye tu kwamba kuwa anastahili, yeye tu kwamba mimi na wewe kuwa ni viumbe vyake. Tunastahili kuabudu kwake, tunastahili kumsujudia Bwana Yesu. Ni yeye pekee ndio anayestahili kuabudiwa. Haleluya. Mpendwa, ninakupenda, ninakusalimu tena kwa jina la Yesu. Ni siku ya maombi ya mafungo ya siku ya pili leo, ambapo tumeadhimia mioyoni mwetu ya kwamba tutafunga kumwomba Mungu kwa ajili ya kanisa. Tunaona jinsi ambavyo kunatokea changamoto ndani ya kanisa, kunatokea mkanganyiko ndani ya kanisa la Yesu, kunatokea malumbano na magombano na mabishano ndani ya kanisa. Sasa tumeadhimia ndani ya mioyo yetu ya kwamba tutashuka tumlingane Mungu. Mungu aturehemu sisi kama kanisa, atusamehe pale ambapo tumemkosea, atusamehe pale ambapo tumetoka kwenye kusudi lake na kuanza kufuata matakwa ya mioyo yetu. Tumetoka pale ambapo ametuelekeza tuyafanye yale ambayo yeye anataka tuyafanye, tukatoka tukaanza kufanya mambo kwa akili zetu, kwa sababu tunaona kwa mwili wa damu na nyama, na tunataka fulfillment fulani ama kusudio fulani ambalo the base point ama kile ambacho ni cha kwanza kabisa si Mungu bali ni sisi wenyewe wanadamu. Pale ambapo kama watumishi wa Mungu tumejikuta tumeacha njia, tumejikuta tumefuata mambo ya hii dunia na kugeuza kanisa la Yesu kuwa ni sehemu ya biashara, kama vile ambavyo mtu unauza biashara kama ya kuuza nguo ama ya kuuza mafuta ama ya kuuza labda unapangisha nyumba ama magari ama biashara yoyote unayoifanya ya mazao, tukageuza kanisa likawa hivyo. Hapana, kanisa liko pale kwa ajili ya kulea roho za Yesu, kuhakikisha kwamba roho za Yesu zinaokolewa. Amina. Lakini sasa pale ambapo tumejikuta tumetoka, ndio maana tunasema tumlingane Mungu, tumuombe atusamee kwa sababu tumemkosea. Mungu mwenyewe aingilie kati akapate kwenda kuturehemu. Haleluya. Basi bila kuchelewa, katika muda kama huu, twende tukaombe mbele za Mungu, twende tukaombe katika jina la Yesu.
Karibu mpendwa, usinyamaze kimya. Amina. Hata kama utayasikia maombi haya baada ya muda, ukiguswa ndani ya moyo wako kwamba uingie katika maombi kwa ajili ya kanisa la Yesu, ingia. Amina. Ingia, mlingane Mungu. Amina. Yamkini kuna mraba wako hapo ambao unapaswa kuulima, yamkini kuna mraba wako hapo ambao unapaswa kuhudumia, ili hiyo mbegu yote katika jina la Yesu, kwa sababu kila mmoja analo kusudi lake chini ya jua. Haleluya. Kila mmoja ameumbwa na kuwekwa na kutunzwa angali hai hata sasa kwa ajili ya kusudi lake Mungu, sio kwa ajili ya makusudi ya wanadamu. Basi sasa twende mbele za Mungu, twende tukamwombe. Usinyamaze kimya, na wewe omba kwa vile ambavyo Roho mwenyewe atakuongoza katika jina la Yesu. Tukaombe katika jina la Yesu. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina lenye nguvu, jina lenye thamani la Bwana Yesu, tunakuja mbele zako majira haya. Mungu wetu, tunakushukuru kwa ajili ya neema hii ambayo umeiachilia tena Bwana, neema hii ya siku ya pili ya mafungo Bwana, ambao umeendelea kututia nguvu, umeendelea kututia moyo Bwana katika mafungo haya Bwana. Tizama, tunakuja mbele zako tukishuka Bwana, tukikuomba Bwana ukakumbuke kanisa lako. Mungu wetu na Baba yetu, tunaomba uturehemu, tunaomba utusamee e Bwana pale ambapo tumekukosea. Tizama kama watumishi tumetoka katika kusudi lako. Tizama kama kanisa tumejikuta ya kwamba tunafanya uchawi ndani ya kanisa, tunafanya uganga ndani ya kanisa, tunageuza neno lako na kulifanya litunufaishe sisi na matumbo yetu, sisi na familia zetu, badala ya kuangalia roho zako Bwana Yesu ambazo wewe umeziweka ili Bwana wakapate kwenda kuokolewa. Mungu wangu na Baba yangu, ninaomba rehema, ninaomba toba pale ambapo tumeshindwa kusimama katika nafasi zetu. Mungu, ninaomba ukapate kwenda kutusamehe katika jina la Yesu. Ninaomba rehema na toba kwa ajili ya kanisa lako Bwana. Ninaomba rehema na toba kwa ajili ya watoto wako Bwana. Ninaomba rehema na toba kwa ajili ya watumishi wako mbalimbali ambao umewaita kwa jina lako e Bwana, lakini kwa namna moja ama nyingine adui akaingia hapo na kufanya uharibifu na kuwatoa katika kusudi lako Bwana na kututoa katika kusudi lako Bwana Yesu. Tunakuja mbele zako, tunaomba utusamehe, tunaomba uturehemu. Tunakiri kwamba tumekukosea Bwana, tunakiri makosa Bwana, tunakubali ya kwamba tumekukosa e Bwana, tunakubali ya kwamba tumefungua milango hata kusababisha Bwana mashambulizi ndani ya kanisa, hata kusababisha Bwana nguvu zako Mungu zisipate kwenda kuflow ndani ya kanisa sawasawa na vile unavyotaka. Ninakuja mbele zako leo, ninaomba rehema, ninaomba toba Bwana, ninaomba ukapate kwenda kurehemu, ukapate kwenda kutusamee Bwana. Tusamee sisi kama individuals, tusamee sisi kama kanisa Bwana, turehemu Bwana njia zetu zote, kwa sababu tumekukosea. Ninaita damu ya mwana kondoo. Imeandikwa nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Tena imeandikwa ya kwamba katika Torati karibu kila kitu husafishwa kwa damu, wala pasipo damu hapana ondoleo. Basi majira haya ninaita damu ya Yesu ikapate kwenda kusafisha, ikatakase kanisa lako Yesu, ikatakase e Bwana, ikatakase e Bwana, katika jina la Yesu wa Nazareti. Mungu wetu na Baba yetu, ukapate kwenda kuturehemu, ukapate kwenda kutusamehe. Tizama, muda mwingine tumejikuta kama kanisa, wale ambao uliwakusudia tumewatoa, wale ambao haukuwakusudia Bwana ndio tumewaweka. Tumejikuta tumeenda kinyume na kalenda yako, tumeenda kinyume na taratibu zako Bwana, na hivyo basi tumejikuta kwamba tunaenda kwa kufeli badala ya kufaulu, na huku tunasema tumekubeba wewe Mungu ambaye hujawahi kushindwa. Tunakuja mbele zako, tunaomba uturehemu pale ambapo tumesababisha jina lako likatukanwa Bwana. Ninaomba rehema, ninaomba toba, ninaomba msamaha Bwana. Utusamee e Bwana, uturehemu e Bwana, uwasamee e Bwana, yamkini hawajui walitendalo Bwana. Ninaomba rehema, ninaomba toba Baba, ninasimama mahali palipobomoka Yesu, ninakuomba uturehemu, ninaomba ukatusamee Bwana. Lipe kanisa lako kufika katika ile hatima ambayo umeikusudia e Bwana. Tupe kanisa lako kufika katika ile hatima ambayo umetukusudia Bwana. Lipo kusudi lako ndani ya kila mmoja wetu, lipo kusudi lako ndani ya kanisa lako Bwana. Ninaomba Bwana Yesu katupe hiyo nguvu na neema ya kuweza kufika katika hatima za maisha yetu, katika hatima kama kanisa e Bwana. Tizama Mungu wetu na Baba yetu, umeliweka kanisa ili likawe kama kioo, umeliweka kanisa ili likawe kama kioo, lakini matokeo yake kanisa limekuwa ni matukano, kanisa limetoka katika nafasi yake. Tunaomba rehema, tunaomba toba Bwana, tunaomba rehema, tunaomba toba Bwana, tunaomba utusamee Mungu wetu, tunaomba uturehemu Bwana. Tunasimama mahali palipobomoka Bwana, ukapate kwenda kuponya kanisa lako ulimwenguni kote, katika jina la Yesu wa Nazareti. Tunaomba uturehemu Bwana, utusamee, uturehemu. Kumbuka rehema zako Bwana, tunakuita majira haya, tunakuomba ukakumbuke rehema zako e Mungu wetu. Tumekukosea Bwana, tumekwenda kinyume nawe Bwana, tumekukosea.
Kosea e Bwana, tumekwenda kinyume na mapenzi yako e Bwana, tunaomba ukatusamee Mungu wetu, tunaomba ukatuoshe Baba yetu, tunakuomba ukaturehemu e Bwana, ukakumbuke rehema zako Mungu wetu, ukakumbuke rehema zako Bwana. Tunaomba msamaha Mungu wetu, tupe kufika katika kusudi lako Bwana, tupe kutembea katika njia zako Bwana, tupe kutembea katika njia zako Bwana, katika jina lenye nguvu lenye thamani la Bwana Yesu. Ninaomba rehema, ninaomba toba Bwana, katika jina la Yesu. Ninaomba rehema, ninaomba toba Bwana. Ninanyunyiza damu ya mwana kondoo sasa, ninatakasa kanisa lako Yesu kwa damu ya Yesu. Ninaita damu ya Yesu ikatakase anga la kanisa. Ninaita damu ya Yesu ikatakase anga la kanisa ulimwenguni kote Bwana, lile kanisa lako e Bwana ambalo unaliandaa kwa ajili ya kuja kulichukua Bwana Yesu. Ninaomba rehema Bwana, ninakusihi Bwana ukalipe kanisa kukaa katika nafasi yake tena katika jina la Yesu, sawa sawa na vile ambavyo ulivyokusudia Bwana, kanisa lako likakae tena katika nafasi yake katika jina la Yesu wa Nazareti, huku tukifuta maneno yote mabaya ambayo kanisa limenenewa Bwana, kila uharibifu Bwana, kila maneno mabaya, kila laana ambazo zimetoka Bwana, zikanenewa kanisa, zikanenewa kanisa lako Bwana, ninaomba ukapate kwenda kuyafuta yote yote, ukapate kwenda kuyafuta kwa damu ya mwana kondoo, yote ukapate kwenda kufutika sasa, laana zote, maneno yote mabaya, yale maneno ya kushindwa, yale maneno ya kusema tutaona watafika wapi, yale maneno ya kusema yuko wapi Mungu wao, mbona haonekani, mbona hakuna chochote kinachofanyika, kila maneno mabaya Bwana tulionenewa kama kanisa, ninayafuta kwa damu ya Yesu, ninayafuta kwa damu ya Yesu, ninayafuta kwa damu ya Yesu. Ninafuta maneno yote mabaya, ninafuta zile nguvu zote mbaya, ninafuta laana zote Bwana, kila laana zilizonenwa Bwana, maneno mabaya yaliyonenwa tunayafuta sasa, maneno mabaya walionenwa watoto wako, walionenwa watumishi wako wa kweli Bwana, ambao wamesimama na kujitoa Bwana kwa ajili ya kazi yako Bwana, ninayafuta yote yale maneno ya kukatisha tamaa, maneno ya kurudishwa nyuma, maneno ya mauti, maneno ya magonjwa, maneno ya kusema kwamba tutaona hamtafika kokote, maneno ya kusema ya kwamba hamtaenda kokote, maneno ya kusema ya kwamba hamtaenda kokote, maneno ya kusema mmeshalaanika Bwana, ninayafuta yote leo kwa damu ya mwana kondoo. Yote ninayafuta kwa damu ya Yesu, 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 yote ninayafuta kwa damu ya Yesu. Mungu wangu na Baba yangu, ninakuja mbele zako, ninakushukuru, ninasema ni asante Bwana. Wewe unatenda Mungu wetu, hakuna hata ombi moja ambalo linaenda bure Bwana. Tunakuomba katika jina la Yesu ukapate kwenda kutenda, ukajidhihirishe Bwana, nguvu na uwezo na utukufu wako ukapate kwenda kukurudia wewe katika yale ambayo unakwenda kuyatenda kwa ukubwa mkubwa, katika jina lenye nguvu, jina lenye thamani la Bwana Yesu. Mungu wetu nasema ni asante, Baba yangu ninasema ni asante, ni katika jina lenye nguvu, jina lenye thamani la Bwana Yesu. Amen. Amina. Mpendwa, inatupasa kusimama katika nafasi zetu kama tunavyosoma katika kitabu cha Habakuki ya kwamba nitasimama katika zamu yangu, nione nitajibiwa vipi. Kwa hiyo mimi na wewe tusimame katika zamu zetu, tusikae katika vibaraza na kuanza kulaumu na kuanza kucheka na kuanza kusema kwamba mbona hivi, mbona vile. Wewe umefanya nini ili kuhakikisha kwamba hicho kitu hakiendi kama hivyo unavyokiona? Simama kwenye zamu yako sawasawa na uongozi wa Roho Mtakatifu katika maisha yako, katika jina lenye nguvu lenye thamani la Bwana Yesu. Amina. Pendwa, Bwana Yesu asifiwe sana. Tupo katika mafungo ya kuombea kanisa la Mungu, na jana tumejifunza ya kwamba kanisa ni mimi na wewe. Maana tukajiuliza, je, Yesu anapokuja kulichukua kanisa lake anakuja kuchukua jengo la dhehebu fulani au anakuja kuchukua jengo la mahali fulani ama ukumbi fulani? Tukajua kwamba hapana, lakini anakuja kutuchukua mimi na wewe. Haleluya! Basi sikia ujumbe wa Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya! Yesu anakuja kulichukua kanisa lake. Tuwe tayari tukasikie na kumtii ujumbe ambao Roho Mtakatifu anaambia makanisa. Amina. Na twende tukafanyie kazi, Na twende tukatii ujumbe ambao Roho Mtakatifu anaambia makanisa. Haleluya. Wewe mpendwa usikie ujumbe huu, ukawe chachu na chumvi ndani ya dhehebu lako, ili Yesu awatengeneze kama apendavyo, kwa sababu tunajua dhahiri ya kwamba Yesu anavyosema kuja kulichukua kanisa lake, haji kuchukua dhehebu fulani, anakuja kutuchukua mimi na wewe. Sasa mimi na wewe tumejiandaa vipi ili akija kulichukua kanisa lake sote tuwe tayari? Haleluya! Inatupasa sote kuwa tayari. Amina. Basi twende tukasome neno la Mungu. Ni maandiko marefu kidogo tutayasoma mchana wa leo, lakini yote ni kwa ajili ya kujenga na yote ni kwa ajili ya kujikumbusha kwa ajili ya utukufu wake Mungu, ili tukawe tayari Kila wakati, kila majira inatupasa tuwe hivyo. Haleluya. Neno la Mungu linasema katika, tufungue kitabu cha Ufunuo, Ufunuo sura ya kwanza, tutaanza kusoma. Nitaanza kusoma kwanza Ufunuo sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 8. Na wewe fungua Biblia yako ufuatilie neno la Mungu. Haleluya. Nitasoma kwa jina la Yesu. Ufunuo wa Yesu Kristo aliopewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwako upesi, naye akatuma kwa mkono wa malaika akawaonyesha mtumwa wake Yohana, aliyeshuhudia neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo, yaani mambo yote aliyoyaona. Heri asomaye na wao wayasikiayo maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati u karibu. Yohana kwa wale makanisa saba yaliyoko Asia. Neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwake yeye aliyeko na aliyekuwako na atakayekuja, na zitokazo kwa roho saba walioko mbele ya kiti chake cha enzi. Tena zitokazo kwa Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza wa waliokufa na mkuu wa wafalme wa dunia, yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake, na kutufanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu, naye ni Baba yake. Utukufu na ukuu una yeye hata milele na milele. Amina. Tazama, yu aja na mawingu, yu aja na mawingu, na kila jicho litamuona, na hao waliomcha na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake. Naam, amina. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, asema Bwana Mungu aliyeko na aliyekuwako na atakayekuja, Mwenyezi. Haleluya. Twende tukasome tena kitabu cha Ufunuo, tuendelee sura ya pili, tuanze mstari wa kwanza mpaka 29. Haleluya. Nitasoma tena kwa jina la Yesu. Kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika: haya ndiyo anenayo yeye azishikaye hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume, yeye aendaye katikati ya vile vinara saba vya dhahabu. Na yajua matendo yako na taabu yako na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya. Tena umewajaribu wale wajiitao mitume na sio, ukawaona kuwa waongo. Tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. Lakini nina neno juu yako ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Basi kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu, ukayafanye matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake, usipotubu. Lakini unalo neno hili kwamba wayachukia matendo ya Wanikolai, ambayo na mimi nayachukia. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Yeye ashindaye nitampa kula matunda ya mti wa uzima ulio katika bustani ya Mungu. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Smirna andika: haya ndiyo anenayo yeye aliye wa kwanza na wa mwisho, aliyekuwa amekufa kisha akawa hai. Naijua dhiki yako na umaskini wako, lakini u tajiri. Najua na matukano ya hao wasemao ya kuwa ni Wayahudi, na nao sio, bali ni sinagogi la Shetani. Usiogope mambo yatakayokupata. Tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Haleluya, very powerful. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Roho Mtakatifu nisaidie. Yeye ashindaye hatapatikana na madhara ya mauti ya pili. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika: haya ndiyo anenayo yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili. Na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani. Nawe walishika sana jina langu, wala hukuikana imani yangu, hata katika siku za Antipa shahidi wangu, mwaminifu wangu, aliyeuawa kati yenu, hapo akaapo Shetani. Lakini ninayo maneno machache juu yako, kwa kuwa unao huko Watu washikao mafundisho ya Balaamu, yeye aliyemfundisha Balaki atie ukwazo mbele ya Waisraeli, kwamba wa vile vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu na kuzini. Vivyo hivyo wewe nawe unao watu wayashikao mafundisho ya Wanikolai vile vile. Basi tubu, na usipotubu naja kwako upesi, nami nitafanya vita juu yao kwa huo upanga wa kinywa changu. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Yeye ashindaye nitampa baadhi ya ile mana iliyofichwa, nami nitampa jiwe jeupe, na juu ya jiwe hilo limeandikwa jina jipya asilolijua mtu ila yeye anayelipokea. Haleluya. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Thiatira andika, haya ndiyo anenayo Mwana wa Mungu, yeye aliye na macho yake kama mwali wa moto na miguu yake mfano wa shaba iliyosuguliwa sana. Na yajua matendo yako na upendo na imani na huduma na subira yako, tena kwamba matendo yako ya mwisho yamezidi yale ya kwanza. Lakini nina neno juu yako ya kwamba wamridhia yule mwanamke Yezebeli, yeye ajiitaye nabii, na kuwafundisha watumishi wangu na kuwapoteza, ili wazini na kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu. Nami nimempa muda ili atubu, wala hataki kuutubia uzinzi wake. Tazama, nitamtupa juu ya kitanda, na hao wazinio pamoja naye wapate dhiki kubwa, wasipotubia matendo yake. Nami nitawaua watoto wake kwa mauti, na makanisa yote watajua ya kuwa mimi ndiye achunguzaye viuno na mioyo, nami nitampa kila mmoja wenu kwa kadiri ya matendo yake. Haleluya. Nami nitampa kila mmoja wenu kwa kadiri ya matendo yake. Haleluya. Lakini nawaambia ninyi wengine mlioko Thiatira, wowote wasio na mafundisho hayo, wasiozijua fumbo za shetani, kama vile wasemavyo, sitaweka juu yenu mzigo mwingine, ila mlicho nacho kishikeni sana hata nitakapokuja. Na yeye ashindaye na kuyatunza matendo yangu hata mwisho, nitampa mamlaka juu ya mataifa, naye atawachunga kwa fimbo ya chuma, kama vyombo vya mfinyanzi vilivyo vipondwavyo, kama mimi nami nilivyopokea kwa Baba yangu. Nami nitampa ile nyota ya asubuhi. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Haleluya. Twende tukaendelee kusoma sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 22. Haleluya. Naendelea kusoma kwa jina la Yesu. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na hizo roho saba za Mungu na zile nyota saba, na yajua matendo yako ya kuwa una jina la kuwa hai, nawe umekufa. Uwe mwenye kukesha, ukayaimarishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa, maana sikuona matendo yako kuwa yametimilika mbele za Mungu wangu. Basi kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia, yashike hayo na kutubu. Walakini usipokesha, nitakuja kama mwivi, wala hutaijua saa nitakayokuja kwako. Lakini unayo majina machache katika Sardi, watu wasioyatia mavazi yao uchafu, nao watakwenda pamoja nami hali wamevaa mavazi meupe, kwa kuwa wamestahili. Yeye ashindaye atavikwa hivyo mavazi meupe, wala sitalifuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima, nami nitalikiri jina lake mbele za Baba yangu na mbele ya malaika zake. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Filadelfia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi, yeye mwenye kufungua wala hapana afungaye, naye afunga wala hapana afunguaye. Na yajua matendo yako, tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kuufunga. Kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu. Tazama, nakupa walio wa sinagogi la Shetani, wasemao kwamba ni Wayahudi nao sio, bali wamesema uongo. Tazama, nitawafanya waje kusujudu mbele ya miguu yako na kujua ya kuwa nimekupenda. Kwa kuwa umelishika neno la subira yangu, nami nitakulinda utoke katika saa ya kuharibiwa iliyo tayari kuujilia ulimwengu wote, kuwaharibu wakaao juu ya nchi. Naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako.
Nisikilize mpendwa, nisikilize kanisa la Mungu, nisikilize mpendwa, katika jina la Yesu. Sikia, sikia hili neno la Mungu. Naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Haleluya. Tuendelee kusoma neno la Mungu. Yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu, wala hatatoka humo tena kabisa. Nami nitaandika juu yake jina la Mungu wangu na jina la mji wa Mungu wangu, huo Yerusalemu mpya ushukao kutoka mbinguni kwa Mungu wangu, na jina langu mwenyewe lile jipya. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika haya. Haya ndiyo anenayo yeye aliye Amina, shahidi aliye mwaminifu na wa kweli, mwanzo wa kuumba kwa Mungu. Na yajua matendo yako ya kuwa hu baridi wala hu moto. Ingekuwa heri ungekuwa baridi au moto. Basi kwa sababu una uvuguvugu wala hu baridi wala hu moto, wala hu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Kwa kuwa wasema, mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu, nawe hujui ya kuwa wewe u mnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi. Nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona. Wote ni wapendao mimi na wakemea na kuwarudi, basi uwe na bidii ukatubu. Tazama, nasimama mlangoni nabisha, mtu akiisikia sauti yangu na kuufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi, kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti chake cha enzi. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Haleluya. Amina. Amina. Na hilo ndilo neno na huo ndio ujumbe ambao siku ya leo Mungu ametamani na amependa mimi na wewe tuusikie katika jina la Yesu. Haleluya. Basi mpendo, Mungu ana haja na roho yako. Mungu ana haja na roho yako. Wewe mpendo ambao bado haujaokoka, ama ambaye umeokoka kwa namna moja ama nyingine ukajikuta umerudi nyuma, ama wewe ambao unaona kabisa njia zako bado hazijaendana sawasawa na vile Mungu anavyotaka, wewe ambaye unaona una uvuguvugu ndani yako, huu moto wala huu baridi, neno la Mungu linasema kwamba utatapikwa. Sasa usitapikwe. Twende tukatubu leo. Twende tukamuombe Mungu atupe wokovu wake leo. Haleluya. Twende tukamsihi na kumlilia Mungu atusaidie leo. Amina. Ili tuweze tukaingia katika ufalme wa Mungu itakapofika siku ya mwisho, ili Mungu atakapokuja kulichukua kanisa lake, mimi na wewe tuweze tukafaa mbele zake. Itatufaidia nini tuwe na mali zote za huu ulimwengu, lakini tukaukosa uzima wa milele? Itatusaidia nini tukawa na mamlaka ndani ya hii dunia? Itatusaidia nini tukawa na nafasi kubwa ndani ya hii dunia, lakini mwisho wa siku tukajikuta ya kwamba tumefeli, tumeingia katika moto, katika jehanamu, Tukaukosa ufalme wa mbinguni, Basi mpendwa, karibu ukaokoke. Yesu anakuja kulichukua kanisa lake. Mimi na wewe inatupasa kuwa tayari. Mimi na wewe inatupasa kusimama katika nafasi zetu. Mimi na wewe inatupasa tukaokoke na tukawaambie ndugu zetu habari za uokovu bila aibu katika jina la Yesu, kwa sababu Yesu anakuja tena, kila jicho litamuona. Haleluya. Twende tukaombe katika jina la Yesu. Ninaomba utarudia nyuma ya maneno yangu ninayoyasema. Tutaomba pamoja. Amina. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu, ninakuja mbele zako mimi mtoto wako. Ninaomba unisamee dhambi zangu zote na makosa yangu yote na uovu wangu wote. Ninaomba unirehemu Bwana, ukumbuke rehema zako Bwana katikati ya ghadhabu. Nisamee kwa kushindwa kusimama kwenye nafasi yangu. Nisamee kwa kushindwa kukaa kuwa moto ama baridi, nikajikuta ya kwamba sieleweki mbele zako. Nisamee Bwana kuyapenda matendo ya Wanikolai. Nisamee e Bwana kwa kuwa nafuata mafundisho ya mashetani. Nisamee Bwana kwa makosa yangu yote Bwana. Niko mbele zako e Bwana, ninaufungua Mlango wa moyo wangu mpaka chumba cha ndani ninakifungua ili Bwana ukaingie. Ninakukaribisha uingie, e Bwana. Karibu Bwana Yesu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ingia katika maisha yangu leo, badilisha maisha yangu leo, nisaidie nikakuishie wewe Mungu wangu katika jina la Yesu. E Mungu wangu na Baba yangu, ninakushukuru kwa ajili ya neema ya wokovu. Ninaomba unipe neema ya kuenenda sawasawa na mapenzi yako, wala nisirudi nyuma tena katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa, hongera sana kwa neema ya wokovu. Hongera kwa kumpokea Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hakika hautajutia, umechagua fungu lililo jema. Wacha nikaombe katika jina la Yesu. Mungu wangu na Baba yangu, katika jina la Yesu ninakuja mbele zako, ninakushukuru kwa ajili ya mpendwa huyu ambaye leo Bwana amekupa wewe maisha yake. E Bwana, ninakuomba Bwana ukafute jina lake katika kile kitabu cha hukumu, bali Bwana ukapate kuliandika jina lake katika kile kitabu cha uzima. E Bwana, ninakuomba Mungu ukamfuatilie, ukamfundishe namna gani ya kuenenda sawasawa na mapenzi yako, ukasamee Bwana dhambi na makosa yote Bwana, kwa damu yako Yesu Bwana ukapate kwenda kufuta damu yako Yesu ikapate kwenda kunena mema juu ya mpendwa huyu kila majira na kila nyakati Bwana. Huku Mungu wangu nikikuomba ukapate kwenda kuondoa zile roho zote za malipizi na visasi, na wale wote ambao wanakuwa wakinena maneno wakisema ya kwamba hawa wameokoka, tutaona watafika wapi, watarudi tu katika dunia. Mimi ninakuja mbele zako, ninakuomba Mungu kwa ajili ya mpendwa huyu, ninakuomba maneno yao yasipate kwenda kutimia Bwana, nikiyafuta maneno yote ambayo hao watu wabaya wananenea kanisa lako katika jina la Yesu wa Nazareti. Badala yake na wao wakapate kwenda kuokoka, wauone wema wako e Bwana, katika jina lenye nguvu, jina lenye thamani la Bwana Yesu. Mungu wangu ninakuomba ukawape neema, wakakutane na watumishi sahihi, lakini pia ninakuomba Bwana ukawape Roho wako Mtakatifu Bwana katika jina la Yesu, maana ulisema hautatuacha yatima. Tunakuomba ukatuachilie Roho wako Mtakatifu akatufundishe ni yapi ambayo yanatupasa kuyafanya, ni wapi ambapo tunapaswa kwenda, ni wapi ambapo tunapaswa kupiga hatua zetu. E Bwana, neno lako likawe taa ya miguu yetu katika njia zetu zote katika jina la Yesu. Ninawakabidhi wapendwa hawa mikononi mwako Bwana, ninakuomba wewe mwenyewe ukapate kwenda kutenda kwao sawa sawa na mapenzi yako Bwana, ukitenda katika ukubwa kabisa, ni katika jina la Yesu, amina. Mungu wangu na Baba yangu ninasema asante. Basi mpendwa, ninakutamkia uzima, ninakutamkia baraka, ninakutamkia mafanikio, ninakutamkia kuweza, yani kuto kushindwa. Hautashindwa, hautashindwa katika safari yako ya wokovu. Hakutakuwa na roho za vizuizi za namna yoyote katika jina lenye nguvu, jina lenye thamani la Bwana Yesu. Ubarikiwe mpendwa katika jina la Yesu. Neema ya Bwana Yesu ikawe pamoja na wewe katika njia zako zote katika jina la Yesu. Upendo wake Mungu katembee pamoja na wewe, usiogope chochote. Wewe unaenda kushinda kwa sababu tunaye mwanzilishi wa imani yetu Yesu Kristo, na yeye ndio atakayeimaliza imani katika jina la Yesu. Kwa hiyo usitetereke kwa namna yoyote, unakwenda kushinda, unakwenda kuweza, unakwenda kufanikiwa, unakwenda kuona wema wa Mungu. Tembea katika njia zake, usiache. Tunaona hapa Mungu katika ujumbe ambao ameutoa kwa makanisa, anaona kuna wale wengine ambao wamekutana na vitu vigumu, lakini bado wakavumilia. Unaona wamepewa kumiliki mwishoni. Kwa hata wewe, hata kama unakutana na jambo gani gumu, vumilia katika jina la Yesu. Ukiendelea kumuomba Mungu akupe direction iliyo sahihi, nami ninakuambia kwamba utafanikiwa katika jina la Yesu, kwa sababu Mungu hajawahi kujipinga na neno lake. Bwana Yesu hajawahi kujipinga na neno lake. Neno lake ni amina na kweli, na wewe utashinda hakika katika jina la Yesu. Ubarikiwe mpendwa, neema ya Bwana Yesu iwe pamoja na wewe katika jina la Yesu. Amen. Asante Yesu. Thank you Holy Spirit. Bwana Yesu, ninawaachilia wote mikononi mwako, ukatende sawasawa na mapenzi yako katika jina la Yesu. Amen. Asante Yesu, maana ni wewe pekee ndio utendaye. Ni maombi yangu unikumbuke, mbingu zikijawa sifa, haleluya yangu iwe ya kwanza. Asante Roho Mtakatifu. Baba, ni maombi yangu ya kwamba unikumbuke, ayayaya, mbingu zikijawa sifa, haleluya yangu iwe ya kwanza. Baba, ni maombi yangu unikumbuke, Haleluya yangu iwe ya kwanza. Baba, ni maombi yangu, unikumbuke. Mbingu zikijawa sifa, haleluya yangu iwe ya kwanza. Baba, ni dua yangu, unikumbuke.
Hizo
Mbingu zikijawa sifa, haleluya yangu iwe ya kwanza.
Na mtu ananielewa.
Baba, ni dua yangu, unikumbuke.
Hizo
Mbingu zikijawa sifa, haleluya yangu iwe ya kwanza. Baba, ni maombi yangu, unikumbuke. Mbingu zikijawa sifa, haleluya yangu iwe ya kwanza.
Sema tena wewe
Baba, ni maombi yangu, unikumbuke.
Mbingu zikijaa
Mbingu zikijawa sifa, haleluya yangu iwe ya kwanza. Haleluya, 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 amen. Haleluya, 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 amen. Haleluya, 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 amen. Haleluya, amen. Haleluya, haleluya, haleluya,